Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwendelezo wa kukumbushana kuhusu madhambi makubwa. Moja kwa moja tusikilize hadithi iliyokuja kupitia kwa Abi Bakrata Nufai ibn al-Harithi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum bi akbaril kabairi thalathan qulna bala ya Rasulullah qala al-ishraku billahi wa uququl walidaini wa kana muttaki'an fajalasa faqala ala wa qawlu zuri wa shahadatu zur fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata muttafaqun alayhi. Ndugu yangu Muislamu, katika hadithi hii aliyopokea sahaba huyu Abi Bakrata, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala unabbiukum bi akbaril kabairi, je, niwaambieni madhambi yaliyo makubwa? Thalathan, alirudia kauli hii mara tatu kwa kusema ala unabbiukum bi akbaril kabairi. Qulna bala, tukasema tueleze ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah. Qala, akasema Mtume alisharaku billah, madhambi makubwa kwanza ni kumshirikisha Allah, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Wa kana muttakian fajalasa, na alikuwa ameegemea basi akakaa sawa. Faqala, akasema Mtume ala wa qawlu zuri wa shahadatu zuri, tambueni fahamuni na kusema uongo na kutoa ushahidi wa uongo. Fama zala yukariruha hatta qulna, basi aliendelea kukariri maneno hayo kwa kusema ala wa qawlu zuri wa shahadatu zuri, mpaka tukasema laitahu sakata, laiti angenyamaza. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokea Imam Bukhari na Muslim. Ndugu yangu Muislamu, tunajifunza katika hadithi hii ubaya wa kusema uongo na kutoa ushahidi wa uongo, kwamba maasi haya ni katika maasi makubwa, madhambi makubwa katika jumla ya madhambi makubwa, kama ilivyokuwa kumshirikisha Allah na kuwaasi wazazi wawili. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi nawe kujiepusha na haya ili tuweze kusalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.